Ali Shabani Kielula, jina maarufu DJ Ali Koko. Nazungumza hapa nikiwa kama mratibu wa mapokezi wa sherehe ya mabingwa wa nchi Dar es Salaam Young Africa ambayo itafanyika Mbeya siku ya tarehe 25. Na Yanga, hii fursa kwa wanamichezo, tuungane pamoja, tushangilie timu yetu kwa furaha na kwa amani pia. Miaka 4 kukosa ubingwa haikuwa jambo dogo. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye alikuwa yuko form 1, maana yake mpaka amemaliza form 4 hajaona Yanga ikiwa bingwa. Sasa tumelifungulia nizamu yao majirani zetu kukaa nao miaka 10 bila kupata ubingwa. Karibuni sana.
Naitwa Manase Buchumi Kidohela, ni mwenyekiti wa kamati ya mkoa ya maandalizi ya mapokezi wa mabingwa wa kihistoria. Sisi tumejiandaa vizuri kama Mbeya tukishirikiana na wenzetu kutoka makao makuu, na tunaamini itakuwa ni sherehe ambayo haijawahi kuonekana nchi mzima. Kwanza tuna sababu nyingi. Kwanza tumechukua ubingwa wenye historia ndefu kwamba hatujafungwa, goli letu halijui kufungwa magoli mengi. Kwa hivyo ni ushindi ambao ni wa kishindo. Tunategemea sana watu kujitokeza na hamasa ni kubwa. Kama zima inaangalia tunafanya nini kwenye huu ushindi na ubingwa wa kihistoria. Ninawaombeni sana wana Mbeya, wapenzi wa Yanga, washabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, tujitokeze kwa wingi sana ili iwe historia na mfano wa kuigwa kwa wale watakaokuwa na sherehe kama hizi. Baada ya hapo, nitaomba sana sana kwa mkoa, timu imeshinda huko kote ilikotoka, leo inakuja kukabidhiwa kombe Mbeya, ifungwe hapa. Mkoa uko kwenye harakati. Sisi na Mbeya City kweli tuna ushindani, lakini kwenye hili tutaomba watusamehe. Hakuna namna ya Mbeya City kutoka wakati tunakabidhiwa kombe.
Dr. Abdalla Njama ni katibu wa kamati ya maandalizi ya mapokezi ya timu na kamati ya sherehe kwa ujumla kwa shughuli nzima ya kupata kombe letu hapa Mbeya. Kwanza ni ushukuru uongozi wa juu, kwa maana uongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa shirikisho la mpira TFF kwa kuridhia kwamba kombe hili tumeheshimishwa watu wa Mbeya. Niwape rai tu watu wa Mbeya kwamba heshima hii kwetu ni kubwa sana, kupewa kombe ndani ya uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo wana Mbeya wote, wale watani zetu wa jadi tunaowafahamu, wa timu mbalimbali za Ihefu na wapi, tuungane. Hiki kitu ni cha kimichezo. Lakini labda niwaambie tu, na wengine ni wachambuzi, tunajua mpira vizuri. Kwenye rekodi zenu kaangalieni vizuri, Mbeya Yanga imepoteza mechi ngapi nje ya mkoa, au Dar es Salaam wametoa sare ngapi na nje wametoa sare ngapi? Mtagundua tu kwamba Yanga sasa hivi imejipanga zaidi nje kuliko mechi za nyumbani, na si kwa bahati mbaya, kwa maana ni mipango ya kila mkoa na ushikamano wa viongozi mbalimbali walioko mikoa mbalimbali kuweza kufanikisha hili. Ukiangalia misimu iliyopita Yanga tulikuwa tunapoteza mikoani, lakini sasa hivi viongozi wa mikoa yote wameungana na kuwa kitu kimoja, na mara ya kwanza wana Mbeya tumeungana na kuwa kitu kimoja na kutoka kauli moja kwamba tusipate aibu ndani ya Mbeya wakati tunachukua kombe letu. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi wana Mbeya, tuwapokee wageni wetu wa aina mbalimbali watakaokuwa hapa kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wetu, na wote tunawakaribisha sana.
Yodi Thomas Mwagama, nilikuwa makamu mwenyekiti wa mkoa, sasa hivi ni mwenyekiti wa tawi la Mwanjewa. Mimi nakubaliana vyote, sisi kesho kazi yetu sisi Jumamosi ni kutetema tu, yaani ni kutetema tu na mayele kesho kutwa kazi itakayofanyika hapa. Tusiongee mengi sana kwa sababu tunajua kabisa Mbeya sisi hajawahi toka mtu toka Yanga inakuja hapa Mbeya City ambayo tufunga mara moja tu, na mechi zote tunashinda labda na sare, lakini safari hii kwa sababu tunachukua kombe lazima tushinde hii mechi. Haiwezekani tusiposhinda hapa, yani haiwezekani, itakuwa ni aibu kubwa katika mkoa wa Mbeya.
Yanalenga kujenga uwezo wa kitendo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.